Malipo na mazuri ndio maana naona nang'aa babangu. Yes, natumia mkorogo. Nang'aa, kwani utang'aa bila mkorogo? Natumia mkorogo. Kwani usiona naona rangi mbili kakangu? Ah, mimi kidogo najiongezea. Kusema kweli mpenzi wa Mungu, ila kidogo najiongezea. Na rangi lakini najiongezea kakangu. Weupe nao una raha yake kakangu. Weupe nao na raha yake. Sema toshukuru mimi mkorogo wangu mtu hanijui kwa sababu watu wengi hawajui kama napaka mkorogo. Labda mtu tu ndo amsikie wameongea mtu ndo nao wanajua yeye kweli ule mkorogo. Lakini eti mtu nipite dada napaka mkorogo, hapana.
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa channel yetu? Upo nami hapa presenter mficha sura wananiita. Bwana dadangu, dada ujitambulishe kwanza kidogo. Maana mimi tayari nakujua, ila mashabiki wanaotazama huko wengine watakuwa wamewahi kukuona, wengine bado.
Jina langu naitwa Queen, lakini nalofahamika sana ni Mama Asma.
Mama Asma.
Eh.
Nataka kwanza uhusiano wa wewe na Asma.
Uhusiano wangu mimi na Asma. Asma ni anti yangu. Maana mashabiki wengi wananiuliza, Asma ni mtoto wako, Asma ni mtoto wako, lakini sio mtoto wangu, yule ni anti yangu.
Okay, ulianzaje kazi?
Mimi sanaa nimeanza tangu niko shule ya msingi. Kwa sababu nilikuwa naipenda na ilikuwa ndani ya damu yangu. Ya, ni kwa utundu wa sanaa nimeanza tangu niko shule ya msingi. Lakini wazazi wangu walikuwa hawapendi. Kwanza yeye ni baba ndo alikuwa hataki kabisa kusikia kwa sababu nilikuwa natoka shuleni naaga naenda tusheni. Kumbe naenda sehemu ambapo wanaigiza na mimi naingia naigiza igiza hivi. Mwisho wa siku wazazi walipokuja kujua wakanikataza. Lakini kama unavyojua kaka yangu, sikio la kufa alisikia nini? Dawa. Kasi sikii, wanapiga kesho naenda, wanapiga kesho naenda. Kwa mwisho wa siku akaja akaachia tu. Yes.
Ulikoanzia kuigiza kupitia kwenye mitandao, ulianzia kwa nani? Nani ulianza naye kuigiza?
Kuna sehemu hivi nilichezaga, wanamuita Director D, ndo nilichezaga, walirushaga sinema zetu. Kuna movie fulani hivi inaitwa Vijawa, nilicheza kama yaani mwanamke ambaye na jinsia mbili, lakini jinsia moja haijulikani ambayo ndo ya kiume, nilikuwa najulikana ya kike. Ya hiyo movie ilirushaga kwenye sinema zetu muda sana. Kwa baada ya hapo sikushuti tena na mambo yaliingiana katikati, mamangu alikuwa anaumwa, kwa hiyo nikaamua niache kwanza nimuuguze mamangu. Kwa hiyo mamangu bahati mbaya akaja akafariki. Sasa hivi ana kama miaka 4. Kwa hiyo baada ya hapo nikaja nikamaliza mazishi nikatulia kidogo, ndo nikaja nikakutana na Baba Asma. Yeah.
Ukaendelea na kazi, lakini tumekujua kupitia sanaa, tulijua labda upo chini ya Clam.
Hapana, niko chini ya Baba Asma.
Hata kipindi unaigiza kwa Clam ulikuwa chini ya basi.
Yes.
Vipi mpaka sasa sanaa unaonaje? Hasa hivi unapokuwa unaenda, labda kuna malipo fulani unapata, wewe mwenyewe unakuwa kifedha.
Malipo na mazuri ndio maana naona nang'aa babangu.
Malipo mazuri ndio maana naona unang'aa. Sawa kabisa, huko huko ndiko nilikokuwa naelekea. Kumekuwa na wimbi la wasanii kujibadilisha badilisha labda sura, ngozi zao, wengine maumbile wanaenda kuongeza, wanasema maziwa wanaongeza, makalio wanaongeza, wengine wanafanya surgery ya uso. Labda tunaposema unang'aa na wewe kuna vitu fulani umeongeza ongeza mwilini mwako.
Yes, natumia mkorogo.
Si ulisema unang'aa mwenyewe?
Nang'aa, kwani utang'aa bila mkorogo? Natumia mkorogo.
Ni mkorogo gani? Mkorogo kabisa classic au ya kuchanganya changanya hapa na hapa na hapa na hapa, wenyewe wanaita mabomu?
No, ni crask. Kwani usiona naona rangi mbili kakangu?
Moja tu.
Yes. Ndio ujue original.
Kuna watu wao wanaficha ficha, wanasikia mimi ngozi yangu ya asili. Kwa nini wewe unakuwa unapata ujasiri wa kusema hadharani kwamba mimi napaka?
Ah, mimi kidogo najiongezea. Kusema kweli mpenzi wa Mungu, ila kidogo najiongezea. Na rangi lakini najiongezea kakangu.
Na ni kwa nini sasa uliona ujiongezee pamoja na kuwa tayari una rangi?
Weupe nao una raha yake kakangu. Weupe nao una raha yake.
Unafikiri kuna raha? Wewe tayari ulikuwa mweupe, ukaona ongeze, unafikiri kuna raha gani ukijiongezea weupe?
Ah, kuna stage nitakiwa nikifika niache.
Ndio ukifika utaacha, lakini unafikiri kuna raha gani ya kuongezea rangi?
Kuna raha yake, kuna nguo unaweza ukavaa ni mweusi lakini kaija kupendeza ukajua labda kwa sababu ni mbaya lakini kumbe ni rangi haijaendana na ile nguo.
Katika pita pesa zako umewahi kupita sehemu labda watu wakawa na wanakusema vibaya kutokana labda kutumia mkorogo unakuwa mwekundu unakuwa ajabu?
Sema toshukuru mimi mkorogo wangu mtu hanijui kwa sababu watu wengi hawajui kama napaka mkorogo. Labda Mtu tu ndo amsikie wameongea mtu ndo nao wanajua yeye kweli ule mkorogo. Lakini eti mtu nipite dada napaka mkorogo, hapana.
Hata mimi nimejua kupitia Kicheche baada ya kuita mbwa mkorogo.
Na ndo maana ukajua kupitia Kicheche. Lakini angeongea mtu mwingine hivyo siamini.
Okay, kuna ugumu gani kufanya kazi na Basma? Unasema unafanya kazi mpaka sasa hivi na Basma.
Ugumu yani wa vipi yani?
Ugumu labda kuna masharti fulani anatakiwa usifanye, labda inatakiwa uwe kwenye mahusiano, labda inatakiwa muda wote uwe kazini, labda anakuwa mkali sana kukuelekeza hapa director.
Cha kwanza kwenye kazi lazima awe mkali. Yes, lazima bosi awe mkali. Haiwezekani yani muda kushoot umefika alafu anakuambia bado anaendelea kuchezea simu. Yani lazima hapo awe mkali. Yes, yani huo ndio ugumu ambao tunapitia. Na lazima bosi akufokee. Acha fanya hivi, acha fanya hivi. Hivyo yani.
Huwa unaoneje upande wa mastaa ambao tayari wameshatoka wanapofanya kiki? Wewe kwako unaichukuliaje, positive na negative?
Kwanza positive ndo nini, negative ndo nini? Kwanza niulize hapa. Nilikwambia Kiingereza kakangu sijui.
Okay,
Umejisahau tena?
unachukulia kama ni ushujaa au ni ujinga?
Mimi naonaga ni ujinga tu.
Lakini ndo wanakuwa na trend.
Wa trend. Mimi naonaga ni ujinga.
Endorsement wanazipata.
Sasa kwa nini niseme na miliki gari wakati kila siku watu wanaona natembea na miguu? Yaani nini yote?
Ndio wanasema kujibrand.
Nitafikia kote huko.
Okay, tuhamie kwenye swala la mahusiano, labda mahusiano yako yakoje? Upo single, una ndoa, una watoto, single mother?
Maki hapo kwanza nicheke.
Mahusiano yako yakoje?
Kiufupi nina mahusiano. Mahusiano ninayo. Na nina mtoto mmoja lakini sio Asma. Na mtoto wangu mwenyewe wa kumzaa anaitwa Ikram na ni wa kiume. Yes, mahusiano ninayo.
Una mahusiano na mwanao, yani mama na mtoto?
Yes.
Single mother.
Ne, mimi ndo single mother. Na maana huwa siku nyingine wewe hujai kuona zile single mother tunazozitoaga.
Si katika kazi kuigiza?
Ndo uhalisia wangu ule. Yeah.
Unafikiri kwa nini siku hizi kuna masingle mother wengi sana ukiwemo na wewe mwenyewe? Sababu kubwa wewe kuwa single mother?
No comment.
Wanasema mmekuwa viburi sana kwa kuwa na nyinyi mmeshajua kujitafutia.
Pumbavu zako mbwa wewe.
Angekuwa Kicheche hapo angesema mbwa kujitafutia. Au sio sababu hiyo?
Mimi sioni sababu yoyote. Ni maamuzi tu ya mtu. Ukimwona mwanamume umuelewi, basi unaamua kuchukua mtoto wako kulea peke yako.
Lakini hapo hapo tena mnaanzaga kupiga simu usiku, akipata mke mnaanza kupiga simu.
Mimi kwangu matapishi ni kinya. Siwezi kumpigia simu.
Si ya matuzo.
Najiweza mwenyewe kumhudumia mwanangu na ndio maana nikamchukua nikae naye mimi. Yeah.
Katika sanaa labda kuna vikwazo umeshakutana navyo hasa vinavyohusiana na labda kurogwa, labda mapenzi yanakusababisha usiendelee na sanaa kwa sababu ya mapenzi, au kurogwa kunasababisha usiendelee na sanaa, au kwako vyote mtelezo tu tunaenda?
Cha kwanza kwenye ushirikina hapo mimi siaminagi ushirikina kakaangu. Mimi mara nyingi namtegemea Mungu. Au mambo ya ushirikina no comment.
Kwa nini no comment mambo ya ushirikina sasa na uamini?
Yaani siaminigi ushirikina kabisa, siamini. Yaani mimi namwaminigi Mungu tu basi kwa sababu kila kitu Mungu ndo anachokipanga.
Sasa usiongee Kiingereza unaposema mambo ya ushirikina no comment na umetoa comment.
Nilijisahau.
Okay, Queen, kwenye sanaa unamwangalia nani kama mfano wako, kama role model wako?
Kwenye sanaa wa kwanza ni mdada anaitwa Malaya Ndoige. Ananiumiza sana kichwa. Huwa namfikiria sana, huwa napenda anachokifanya. Na pia mimi huwa najitahidi ili nifike ile level alofikia yeye. Na pia natamani pia nimpite.
Yeye ana uwezo mkubwa au amefikia level kubwa?
Ana uwezo na bado anaendelea kuwa na uwezo.
Tunaona uwezo wake mkubwa, lakini kusema amefikia level kubwa, wewe unasemaje amefikia level kubwa?
Ameifikia na bado anaendelea kuifikia. Yeah.
Labda na wewe siku moja tuje tutakuja kukuona ukifikia level zile za kubadilisha badilisha mabwana, leo upo na hivi tena, mkishakuwa mastaa mnachukua watoto wadogo wadogo.
Level hiyo sijui, labda uko mbeleni, lakini kwa sasa hivi hapana. Usiniharibie mahusiano kakangu, nimekombana na mahusiano.
Si umesema na mtoto tu kwamba wewe ni mama na mtoto, hakuna baba wala pembeni pembeni.
Au sijakuelewa vizuri? Kwa hiyo yupo hapo, unaona kama utagombana naye.
Yaani naweza nikasema sio mzazi na mlezi. Yes, namaanisha mlezi sio mzazi.
Okay. Okay, yani kumbe baba mwingine yupo.
Yes, lakini sio babake mzazi. Yeah.
Okay. Uliposema na mahusiano nikajua ni mahusiano tu ya mama na mtoto basi. Mimi na mtoto wangu basi, sitaki wanaume wote ni mbwa.
So wote. Na ndio maana Mungu akatuumba tofauti. Kuna warefu, kuna wafupi, kuna wembamba, kuna wanene.
Lakini wapo mbwa.
No comment.
Haya sawa. Unachukuliaje je mahusiano ya mastaa ambao wanakuwa na date na watu wenye umri kidogo mdogo? Yaani unakuta labda yeye ana miaka hata 40, chukua kijana miaka 25, 26.
Yaani mmoja wapo naweza nikasema hawana akili.
Kwa nini?
Sasa wewe mtu unajijua na miaka 40 unaenda kudate na mtoto wa miaka 20. Una maana gani? Si una akili? Au yule mtoto anaidate na si anaweza kumzaa? Yeah, hawana akili. Ma crazy. Nimeongea Kiingereza tena.
Kwa sababu tunaona kuna mahusiano kama tulikuwa tunaona hapa Kajala na Harmonize, tukaona Wema sasa hivi ipo na Whozu, afu nakuta wale kidogo wa mama wameendaenda age, afu hao vijana wadogo wadogo wanawasumbua.
Kwani Kajala na Harmonize nani mkubwa kwanza? Mimi hata sielewi.
Kajala mama yetu, wewe tangu mdogo hujaona Kajala anaigiza Harmonize, umemjua juzi tu.
Basi mimi mawazo yangu naonaga nani Harmonize ndo mkubwa.
Okay, basi ndo nakupa taarifa leo. Harmonize baba wa imani.
Hongera yake Kajala.
Umewahi kutamani kudate na star mkubwa ambaye tayari kashatoka kama level zile za Harmonize? Tuwajibu.
Hapana.
Kwa nini?
Sitamani tu.
Kwa nini utamani kudate na star? Labda unafikiri kutakuwa kuna madhara gani ukidate naye?
Hamna madhara, yani huyu nile naye ananitosha. Na mimi sitamani kudate na msanii kwa sababu napenda mwanamume ambaye hajishughulishi na kitu, yani hajishughulishi na sanaa.
Kwa nini tena?
Sitaki, nataka tu mwanamume wa kawaida anajishughulisha na biashara zake zingine, lakini mwanamume ambaye anahusika na sanaa simtaki.
Unahisi kwenye sanaa kuna nini hicho ambacho unaona kama watu wa kwenye sanaa huko hatufai kuwa na wewe Queen? Mama Asma.
Hata sijui.
Okay. Clip zako nyingi sana zimetoka na zimeshatembea. Ndio maana mpaka sisi tunakuja tunakufikia wewe. Clip ipi sana unaipenda? Yaani unaipenda sana ukiangalia.
Nazozipenda ni nyingi.
Yaani tukisema panga 1 2 3.
Ya kwanza ni mdada wa kazi. Na kuna ile ambayo nilocheza na Asma, yani na mimba alafu hapendi kutumwa. Kwa hiyo akaamua naye kwenda kuweka mimba imradi asitumwe kwa sababu wajawazito wakiwa na mimba na kwa wavivu. Kwa hiyo na yeye akaenda akaweka kile, yani akaweka tumbo ili mradi aonekana hapendi kutumwa yani. Ndio inayopenda. Alafu nyingine zingine hata sizikumbuki.
Kuna kazi yenu kwa sasa inaendelea hii inaitwa wanasema Makalio.
Makalio.
Izungumzie kwanza hii.
Mbwa makalio.
Ndio, izungumzie kwanza hii.
Pia na hiyo pia ni kweli, ya naipenda na hiyo.
Unaipenda ndio, izungumzie kwanza kidogo ile clip.
Ile yani mume wangu Kicheche tulikuwa tunaongozana hivi tunaenda sehemu, akakutana na mdada mwenye makalio. Mimi mke wake sina makalio. Kwa hiyo tunaongozana tunapita njiani, akamuona mdada mwenye makalio, akageuka akamwangalia, yani akaniacha kabisa mkono asinishike. Nikamuuliza unaangalia nini? Akanijibu naangalia makalio. Hivyo una akili wewe mume wangu? Yaani unatembea na mimi alafu unaangalia makalio. Hivi kweli una akili wewe? Yaani uko na mimi mke wako njiani alafu unatembea unaangalia wanawake wengine. Akaniambia siangalii wanawake, naangalia nini? Makalio. Basi ndio hivyo.
Is makalio that important kwenye mahusiano?
Kiingereza sijui.
Yeah, makalio yana umuhimu kihivyo kwenye mahusiano?
Naweza nikasema yana umuhimu au hayana umuhimu.
Kwa sababu una
Kwa sababu wanaume wengine wanapenda makalio na mwingine anapenda sura. Yeah.
Wewe mwenyewe
Mimi mwenyewe nini?
unatamani ungekuwa vipi? Uwe tu na sura uwe na
Sura yangu inatosha tu, makalio majaliwa.
ndio umejaliwa kidogo. Kicheche nakwambia unakula unanenepa kichwa.
Jamani, kicheche hapana.
Ile wenyewe tumeona pale umempa jina mwanaume wa daa, kwamba wanaume wa daa ndo wanapenda sana hivyo vitu au ni nini?
Mwanamume wa da aliposti nani?
Kicheche mwenyewe.
Labda aliandika yeye wanaume wa da. Yes, wanaume wa da huwa wanapenda makario asilimia nyingi.
Okay, unawaambia nini mashabiki na unawaahidi nini kwa mwaka huu 2023?
Yaani mwaka huu tu wakae kwa kutulia. Tunawaletea vitu vizuri, pia kuna tamthilia tunaiandaa. Kwa wasijali, kuna vitu vizuri tunawaandalia na imani huu mwaka ni mwaka wa mafanikio kwetu.
Mbali na sanaa ya uigizaji, labda una kipaji gani kingine ambacho huwa unashirikisha kwenye sanaa?
Sina kipaji mpaka nakosea kuongea. Sina kipaji Sina kipaji kingine zaidi ya sanaa.
Yaani sawa ni sanaa, yani tofauti na uigizaji, kwa sababu tunakuona kwenye kipande cha uigizaji, lakini vile vitu si vinaandaliwa. Unakuta pale kuna wanaoandika, kuna wanao direct, wapo ambao unaweza ukawa unacheza hata mziki, wengine wanaimba, wengine ma MC.
Sijakuelewa.
Yaani kwenye sanaa wewe tumekuona kwenye uigizaji tu. Je, unafanya kitu kingine tofauti na uigizaji, tofauti na kuigiza?
Hapana.
Ile hata kucheza mziki, kuandika script hizo, kutunga,
Okay, hapo ndo nimekuelewa.
kufanya karaoke,
Labda kucheza tu.
viduku au ile mdundiko ngoma kabisa, kigodoro.
Hapana.
Umewahi kwenda kwenye godoro?
Vigodoro? No.
Mbona umegeukia pembeni?
Sijawahi kwenda.
Lakini unapenda vile wanavyochezaga. Cheza chura. Unasema chura hata wewe mdogo kuruka na ruka vile vile.
Mambo hata siyajui kakaangu. Wanajua watu wa Uswahilini.
Ah, okay, wewe sio Uswahilini. Nyumbani wapi?
Tabata.
Tabata sio Uswahilini. Okay, neno la mwisho kwa mashabiki wako.
Sasa moja niuliza mzaliwa wapi jamani, hata mashabiki zangu wajue ni mtu wa wapi.
Si umesema Tabata? Nimekuuliza kwenu wapi?
Napokaa na nilipozaliwa.
Kwenu kabisa ambako umefika, labda tuambie.
Mimi ni mzaliwa wa Tanga.
Tanga kuna Uswahili, si ndio Waswahili wenyewe mnaotufundisha mpaka Kiswahili.
Kule kuna baikoko sio viduku sasa hivi wewe unaniambia masuala ya viduku sio vigodoro sijui.
Baikoko unacheza.
Hatari.
Sasa baikoko na vigodoro, baikoko si ndio ipo juu zaidi, yani kinachezeshwa kila kitu mpaka kichwa, mpaka kichogo.
Tofautisha baikoko na vigodoro.
Tofauti yake ni nini? Wakati wote unaona mmelala chini mnamwagiwa maji.
Uliona wapi?
Nimeona kwenye video.
Sasa ni hao tofauti. Sasa sisi tunacheza vingine, hatuchezi kama hao wengine wanaocheza hivyo.
Okay, mwambie mtazamaji basi asubscribe, asisahau kusubscribe. Angalia kule sasa mtazamaji anakuanga kusubscribe. Like, share, comment.
Dadi nenda.
Mbwa Kiingereza.
Sikusubscribe dadi. Sawa.
Sema usisahau kusubscribe.
Ni shabiki au nani?
Shabiki, waambie mashabiki wasisahau kusubscribe.
Mashabiki jamani, msisahau kusubscribe.
Subscribe.
Ndega cheka nini? Mashabiki jamani, msisahau kusubscribe channel yetu ya nini?
Simulizi Zone.
Simulizi Zone.
Zone. Okay, kama ndio channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kuweza kupata kila video tunakuwekea. Asante. Tulikuwa hapa bwana na Queen. Queen, majina yako hujatutajia mengine.
Queen Joseph Geoffrey aka Mama Asma.
Okay, asante Queen Joseph